La pili, kwa wale wanayoacha maeneo yao mpaka yanavamiwa, kuacha kwake ukavamia hakujustify wewe kuwa mmiliki, yani hakukufanyi wewe sasa uwe ndio mmiliki. Akienda mahakamani, manake ni kwamba atakushinda kwa sababu tayari ana nyaraka za umiliki. Na ndio maana kuna kesi nyingi hapa Dar es Salaam tunazisikia watu wameshinda kesi, lakini na sisi kama wizara tunamwita, kama serikali tunamwambia, wewe watu mpaka wanaingia ulikuwa wapi? Eneo mpaka halionekani, uwanja uko wapi? Sasa tunakaa mezani kucompromise, tunaweka maamuzi ya mahakama pembeni, tunakaa kunegotiate ili tuweze kuona tuwe na win-win situation. Uliacha eneo lako limevamiwa, kwa sababu tunapokupa eneo, kazi ya kulinda eneo sio kazi ya wizara, ni kazi yako wewe uliomilikishwa. Wakivamia wala sio wizara sisi kwenda kumtoa. Wakivamia hilo ni jukumu la polisi. Huyo ni mtu ameingia kwa jinai, mpeleke polisi. Huo sio mgogoro wa ardhi. Nikaingia kwa jinai, mpeleke polisi. Lakini inapofika mahali sasa imeshindikana, hata tukisema unarejeshewa, unaenda kuvunja nyumba 800. Ule ubinadamu tu wenyewe unakuumiza, si ndio? Lakini inapofika hata wale ambao tumewaweka mezani tujadili ili basi tuwe na win-win situation, wanakaidi, unasema okay, maamuzi ya mahakama yatekelezwe, watu wanavunjiwa. Lakini tumekaa mezani tumekwambia okay, ulivamia hapa, basi huyu mwenye eneo lake anastahili kulipwa ardhi yake wewe ulio ikalia pale kinyume cha utaratibu. Na katika kulipa kuna muda tunapeana na tunakubaliana ni shilingi ngapi. Tena ukiangalia reti zinazotumika ziko chini ya thamani ya ardhi ya Dar es Salaam. Mtu anapewa hiyo, hataki kulipa ardhi. Kwanza ni mvamizi, pili mahakama imesema aondolewe, tatu serikali imemhurumia ikasema tukae mezani, basi lipia hata ile ardhi uliokalia, ili huyu mwenye eneo lake pamoja na uzembe alioufanya basi tumtoe akatafute eneo lingine kuliko asimamie au atekeleze ile maamuzi ya mahakama. Hutaki. Sasa unataka sisi serikali tufanye nini? Ukishindikana katika hayo yote, amri ya mahakama inatekelezwa, unavunjiwa. Inakuwa si utu, lakini ni ukaidi wako. Na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haiko hivyo kutaka kuumiza watu. Ndio maana tunakuwa na mazungumzo hata kwa wadeni. Mmeona mfano alivyokuwa anawaambia hata TRA, semeni nao, wasikilizeni, wamekwama wapi. Ni mdeni huyo, anatakiwa ilipe serikali na kodi ni sheria, lakini bado ameridhia tuzungumze. Tumekuja kwenye kodi ya ardhi, kasema basi tuwafutie haya walipe, bado watu hawataki. Haya, huyu ameingia amefanya trespass pale, anatakiwa ashtakiwe kijinai, basi tumuhurumie, alipie. Hutaki. Unataka serikali ifanye nini? Serikali mwisho wa siku ni kukuondoa, na inakuondoa kwa kukuvunjia. Okay, tuachane na hilo. Serikali imeridhia watu wapewe ardhi, wamemegewa kwenye hifadhi, wapewe. Imesema inakuja kuwapanga ili muweze kukaa vizuri. Morogoro, baada ya kupewa tu ile eneo, wameenda wanajenga usiku na mchana. Serikali hajamaliza mpango wake, wanajenga usiku na mchana. Nampongeza mkuu wa mkoa, akaenda akavunja, kwa sababu wewe ni mvamizi, serikali imekupa, imeridhia, basi tukumegee, lakini masharti yake subiri tukupange. Hatujakupanga, unaanza tena, sijui ndo wanakaribishana au wanafanyaje, wanajenga usiku na mchana. Alafu wanapovunjiwa watu wanasema serikali haina utu, serikali sijui ni dhalimu sana, serikali hapana. Lazima tuwe tunaangalia upande wa pili wa shilingi, ni kwa namna gani serikali imesema na wewe kukuelewesha kosa lako na kukutaka sasa tuhalalishe kosa lako, na wewe pati yako ni hii, unatakiwa utekeleze. Hutaki. Hizi salamu ziko wapi? Chasimba, ziko Somji, ziko sijui wapi. Mwisho wa siku yale yatakayoamuliwa, wananchi wasije kulia na serikali. Nazidi kusisitiza na nimekuwa nikilirudia hili, nikilirudia sana. Haya makosa yaliyokuwepo, changamoto, migogoro ya 2015 na sasa inaongezeka, inapungua. Nyinyi ni mashahidi. Kama kuna mahali ambapo mnatakiwa pia kuipongeza na kuisifia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala zima la utatuzi wa migogoro na maelekezo ambayo tuko nayo, hatutaki migogoro mipya.
Tunayoshughulika nayo sasa, hata wakija hapa atakwambia ya 90, ya 85, ya 2007, sijui yote ni ya nyuma. Lakini baada ya hii 2015 unayoizungumza wewe, sisi sasa hivi tunachofanya ni kusolve ya zamani na kutoruhusu mgogoro mpya. Yaani hiyo ndo tunayoikwepa. Hawa wanaoingia kuanzisha migogoro mipya wale ni wakiukaji wa sheria ambao wanatakiwa washughulikiwe kijinai. Kuvamia eneo ni jinai, sio mgogoro wa ardhi huo. Na lazima pia katika uchambuzi ule tunaangalia mgogoro huu ni upi. Tumepanga matumizi kilimo hapa, mifugo huku. Wewe unatoka kwenye mifugo unaenda kwenye kilimo. Hiyo ni jinai tayari. Matumizi ya pale ni kilimo, unaendaje kufuga? Au we mkulima, huku ni wafugaji, unatoka unakwenda kulima. Hiyo ni jinai tu, umevamia eneo ambalo utaratibu na mpango ni tofauti. Kwa wananchi wakielewa haya, kwanza utatuzi wa migogoro hautachukua muda mrefu, kwa sababu atatambua hili ni la jinai, linaelekea polisi, tutakutana mahakamani. Hili ni double allocation, hili ni la ardhi, ni uzembe wetu hapa. Na katika hili la double allocation ambayo inafanyika, tumeshasema Dar es Salaam, Dodoma, ambako mfumo wa ILMIS unatumika, tumepiga marufuku. Wewe ukienda kuomba hati, akikuandalia hati ya mkono, hiyo haitapita ya manual. Lazima zipite kwenye electronic, ambako kwa watumishi wachache makaidi wameendelea, nadhani katibu mkuu nafahamu, wameendelea kutoa za manual. Wanapoleta kwa msajili kusajili, mfumo unakataa kwa sababu kiwanja kile tayari kina umiliki mwingine. Sasa wewe mtendaji ambaye umeshindwa kutimiza wajibu wako, unataka kazi za haraka za kuzunguka zunguka, unamuingiza matatizoni huyu anayekwenda kupata. Niseme Dar es Salaam, Dodoma, marufuku hati za manual. Ukipewa hiyo, rafiki yangu, umeumia, kwa sababu mfumo ulishapokea viwanja vyote vimeshamilikishwa, vile vya kumilikishwa ambavyo havijamilikishwa vipo, viko wazi. Kwa hiyo ukienda ukakuta kuna double allocation, wala usije kwa waziri. Lia na mtu wako mlie hangaika naye. Lakini huyo na sisi kama wizara tutashughulika naye kwa sababu ni ukaidi ambao hauna sababu.